Nani full respect yao. Jamaa alikuwa akitazama kwa mbali, hasa yale ule usumbufu ambao binti alikuwa akiupata. Unajua ni mrembo, Waswahili wanasema mti wenye maembe yaliyoiva huachi kupigwa mawe. Habari zile zilikuwa zimeshafika sasa. Watu wanasema haiwezekani, yule kijana si alikuwa ameshakufa. Sasa ukweli mambo ndo huo. Wanashangaa leo. Ala. Kijana wanayemzungumzia ndo huyu mzee mzima Seo Yun. Sasa ndo pale alishuka mtu alipokuwa akifanana copyright na Hayuni. Tunamjua kwa jina saa zote anaitwa Shijioki. Sasa kwa nini Shijioki na Hayuni wanafanana? Hizi ni habari nyingine kwako na kwangu pia, lakini tutajua mbele. Ila huyu anaonekana yuko smart na ni mtoto anayemiliki kampuni ya Mauren Group na ndiye anayetakiwa. Sasa inakuwaje wanafanana na huyu jamaa wakati babake ni mtajiri mkubwa sana? Mauren Group. Mauren Group, Mauren Group. Ni smart, hataki uchafu. Shijioki. Basi huyo ndio Shijioki. Wanafanana kinyama. Sasa ndo tutapata kujua taarifa zake. Shijioki pamoja na Hayuni walikuwa ni watoto mapacha zamani. Walitengana tu. Sasa leo Shijioki anakumbuka kwamba huyu ndugu yake pacha yake alikuwa anapenda kupigana kinyama toka utotoni, ambaye sasa hivi ndio polisi. Alikuwa anapambana na nyamera mmoja siku hiyo.
I'm okay.
Yuko chini, ambaye surrender, anasema si surrender mbele ya muuni, nitakuua. Kakorofi kweli. Sasa baadaye akiwa na pacha mwenzake, maisha yao yalikuwa ni mazuri tu.
아니?
Hayuni na Hanjun na Shijioki.
무적이니까.
Sasa babangu aliniambia bwana, leo nimeshindwa ndio, lakini baba alisema nikijiunga na jeshi nitaweza kumpiga mtu yote yule.
네.
Na aliniambia siku zote hakuna kukata tamaa unapopigana na muhuni. Kwa mimi nitajiunga na jeshi ili nipambana na wahuni. Nitakamata wahuni wengi sana nikiwa mwanajeshi.
땅은 우리가 다 물리.
Kwa alikuwa na ndoto kuwa polisi toka alipokuwa mtoto mdogo. Yeye na pacha wake. Pacha wake alikuwa ni mstaarabu staarabu, ndio maana hata sasa ni mtu mzima, ni tozi hivyo hivyo.
형.
Lakini Hayuni siku hiyo Shijioki anakumbuka alimpatia kitu upacha wake ambaye wamepoteana kwa muda mrefu. Alimpa kete moja ya kamari ambaye aliokota.
가.
Anambia shika hii.
정말?
Uko serious umenipa? Anambia ndio, ila usipoteze muda wote, uitunze. Popote utakapokwenda nenda nayo.
정말이지?
Akaambia sio, kaniambia baadaye nikurudishie. Mama yangu sikurudishie. Kaambia hamna shida, mimi nimekupa. Basi alichukua Hayuni alipokuwa mdogo, alikuwa kakorofi korofi tu, ndio maana sasa hivi ni polisi. Akarusha juu ile kete. Unaambiwa mpaka hivi leo hiyo kete anayo. Ndio huyu hapa. Na hizi kumbukumbu zinamjiaga. Sasa ameingia kwenye mama, kwa mama ntilie mmoja, mama. Hebu kisia. Ni kisia nini? Kisia basi, ukishindwa mimi nakula msosi bure. Umetoka hapa. Nika nini? Msosi umesikia ni wa kamare? Hey! Kweli sasa, yani mama angechagua tu hapa nilikuwa tayari nakula bure hapa.
연병에 끈다는
Sahau kula bure hapa kwangu. Nafikiri nagawa msosi bure. Sasa ili tukio analikumbuka la binti Yuna kutembea na ule kijana kifaru kifaru. Hataki yani. Inamuumiza. Si ule taratibu. Mbona bugio utafikiri ndo mara yako ya kwanza kula dumpling. Dumplings ni mara yako ya kwanza kula. Lioni lioni.
만두고
Mama anamsodoa kwa maneno. Jamaa anakula haraka. Polisi amezoea kula spidi. Hana muda wa kupumzika, saa zote ni purukushani polisi na waizi, polisi na majambazi. Na hivyo yuko kwenye same sekta moja makini sana ya purukushani anytime. Kuna kitu alikikumbuka kuhusu kesi ya Daishik. Ile pete bado anaikumbuka, maana anakumbuka kifo cha babake kilisababishwa na mtu ambaye alikuwa amevaa pete kama hiyo. Huenda ndo huyo nini. Sasa kila akikumbuka hii atakula hali. Hasa nitakuja baadaye mama, nitakulipa baadaye. Kachomoka spidi. Sasa Wakati anatoka anapigwa picha, maana tayari watu walishamfananisha. Ndio maana ile siku Danchung alipomwona alimshangaa sana, na Danchung ndo alitoa taarifa kule kwa mzee Taejon kwamba nimemwona mtu anayefanana na Shijioki. Wakashangaa kumbe ya kufaga. Sasa ile siku ndo mambo alizaliwa. Kwa sasa wanampiga picha ili kumfuatilia na kupata uhakika zaidi. Chalio yuko busy na kesi, yule do huyu jamaa alikufa. Alichukua picha yake, picha ya marehemu, akataka kuifanyia uchunguzi. Wakati huu Taijung, mwanasiasa huyu, naye alikuwa katika dimbi la mawazo. Kuna picha watu wanne alikuwa akitazama, marafiki zake wote wa zamani sana. Hawa hapo. Anakumbuka mambo. Mmoja kati ya marafiki zake ndio huyo ambaye mpaka leo yuko naye, Mr. Sanguk. Sasa jamaa ameleta picha kwa mzee. Ambaye si mtu unamjua. Ni mtu alileta kwako ile siku usiku. Wewe nchisi nini? Sasa umwangalie vizuri kama unamkumbuka huyu mtu ndo alinileta kwako ile siku. Wewe unaongea nini? Endelea na mambo yako. Wewe ni babangu eti namtafuta, kama ndo huyu babangu si uniambie usikute babangu amekufa. Nini? Kwa afande mtaalamu wanamuita Bwana Gido. Na amekujaga Seoul, kuna kesi ya rafiki yake anaifuatilia. Ni siri yake kubwa sana. Akiwa katika mawazo kwenye kile chumba ambacho ndipo alipofia Bwana Dainshiki, akata anachunguza sana, kuna kitu alikigundua ukutani. Huku sasa Ayuni amekuwa serious kwa huyo mzee Jausu kwamba lazima uniambie mtu kama unamjua, huenda ndo babangu au ndo mtu alinileta kwako, uniambie.
맞아요?
Ni yeye
누가 그러냐?
babako? Wewe kichani?
정말 아니에요?
Sasa usiseme ni yeye usoe. Huyu mtu hata sijai kumuonaga mimi bana, mshika.
야, 사실적까지
Sikiliza, ukitaka kumjua babako siku zote wanasema kwamba ng'ombe huzaa ng'ombe. Wewe ulivyokuwa polisi unapenda polisi, huenda kwa babako naye ni polisi hivyo hivyo.
그죠?
Una uhakika? Ah, sasa hivi ndivyo watu wanavyodhani. Sasa ina maana mimi nitakudanganya kwa ajili gani?
야,
Eh? Wewe ukitaka kujua babako fuatilia habari, huenda alikuwaga hata ni polisi au mwanajeshi. Mimi babangu mimi ukiona mimi nauza hiyo hoteli ujue babangu na mimi zamani. Na ili hizi deal alikuwa anapigaga. Kwa akanirithisha, kwa maana mimi nikikaa hapa nasikia comfortable. Hey, yeye anaongea upuuzi, jamaa ameshakasirika.
예, 어서 오십시오.
Karibuni soju iko, soju iko. Pombe inaitwa soju. Shika, kata mawazo, toka hapa, kampa soju. Wewe una mawazo sana unatuliza na soju. Mambo yanakuwa ni babu kubwa. Sasa Chali inamuumiza roho. Yeye mzee anaongea naye kiutani utani, lakini dogo yuko serious.
아, 근데 저 자식이 진짜.
Sasa usinywe na glass. Alijua dogo leo hayuko fit. Na hasira. Huko Korea pombe na msosi sambamba kama pete na kidole. Huku kwetu mtu anasindiria magongo, anaenda kulalia kande au maviroba, alafu anaenda kunywa kula mahindi ya kuchoma. Wakati mzee mzima Kido aligundua kitu kutani katika chumba ambacho marehemu alifariki. Yaani marehemu alifia hapa. Yule bwana wanamuita Donshiki alifia hapa. Sasa kata napitisha pitisha guess, kuna kitu akawa naona. Kuna maandishi yalikuwa yameandikwa kwa ganda kama ganda la chungwa. Sasa unapopitisha mwanga namna hii kwenye ile rangi, sasa ndio inaonekana. Ilikuwa ionekani, sasa ndio inaonekana. Ndio akapitisha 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 akapitisha. Maana viganda ganda vya chungwa kwa akaamua kuhakiki. Sasa napitisha pitisha ile moto, yale maandishi akawa anajionyesha, ambayo maandishi inaonekana aliandikwa na mtu. Imeandikwa Young Manchol, Young Manchol, jina la mtu.
강 회장은 신혁이 엄마
Marehemu kabla hajafa aliandika ukutani Young Manchol, na ilikuwa imejificha sana. Kwa hiyo Kido alifanya kazi kubwa kugundua hili. Tuache hilo.
보통은
Kwa tajiri bwana Sanguk anapiga pombe. Habari za kwamba kuna kijana anayefanana na kijana Shijioki ameonekana imempa tabu. Mke wake anamsemesha kuna kule hata haongei.
좀 이상하네 당신.
Vipi?
뭐가?
Nini?
출판 기념회에서 이혼.
Kuna shida yote kati yako na Taijung rafiki yako? Mbona kama vile mlikuwa mmekaa mnaongea muda mrefu?
그러니까 이혼하고 당신하고
Unaonekana mlikuwa serious kidogo kwa muda mrefu pale kwenye party.
왜?
Nini shida?
네?
Kuna jambo lolote baya? Mkeo anamuuliza. Mmiliki wa kampuni ya J na C.
아, 당신까지 날
Sasa useme kitu, mbona umekaa tu kimo na kiburi?
심심하면 진호도 볼 겸 뉴욕이나 갔다.
Kama unasema nenda Jino. Nenda Jino New York. Usinisumbue.
다녀왔습니다.
Mara nimeshafika nyumbani, kijana ndo anaingia sasa.
Jinwoo.
피곤하겠다. 쉬어 그럼.
Utakuwa umechoka, nenda kaoge upumzike. Mama mdogo huyu. Chalia ana story kabisa. Basi Jinwoo akaingia zake chumbani, sitting room kwanza kabla ya kwenda kulala, akawa amejipumzisha mahali, akawa anatafakari baadhi ya mambo. Moja katika vitu ambavyo vinamjia kwenye ufahamu wake wa akili ni binti ambaye alimuona leo tu, leo tu kampenda, leo tu anatamani awe naye.
아,
Anakumbuka kuna maswali alimuuliza binti ile sala, binti vipi, tupande basi wote kwa pamoja? Kwa wakati anasubiri basi alimhoji maswali mengi na binti alikuwa akimueleza.
망설이고 있었는데 너무 용감하게 풀장으로 뛰어들어서.
Anaonekana ni bingwa wa kuogelea.
게 아니라
Binti anasema nilifundishwaga na mtu. Nani? Anasema ni kakangu.
버스 왔네요.
Nafikiri basi imeshafika. Asante kwa escort yako. Tutaonana siku nyingine.
고맙습니다.
Asante sana. Bye. Binti ni mrembo, anasumbua vijana hapo mtaani. Haya, binti ameingia kwenye basi. Basi la kisasa wanaingiza tu kadi. Huna haja ya kubeba visimi vya kulipa darasa sijui 400 sijui 300 nishushie Ngarenaro, hamna hiyo. Unaweka tu kadi cha. Unazama. Sasa jamaa amezama, aje hajaipandaga ice. Shilingi ngapi? Anaambiwa shilingi 900. Cheki kwenye pochi, ana macheki tu. Ana hata 10. Na yeye mwenyewe kwenye kuweka kadi hajulikani. Sasa nikupe cheki? Kama uchizi. Cheki kwa ajili ya 900. Alitaka aende na binti aongee naye zaidi. Ase bro, shuka upande basi lingine utuchelewesha. Kwa akawa amemisi swala la kupanda basi moja la binti, maana alikuwa hajamaliza, alikuwa anatamani endelee kuongea na binti zaidi mpaka ajue anakokaa, maana amempenda seriously. No way, ikawa bahati mbaya hakupata nafasi. Mara mambo hayo. Binti huyo anateleza. Alitamani angelimuona tena lakini ajue atampatia wapi. Lakini no way, aliona tu kwa sababu leo hii imekuwa hivi. Kama ni bahati yangu someday nitakutana naye tena. Akajipa moyo kiivo kama kawaida. Sasa anapunguza mavazi, ingie bafuni aoge kisha akapumzike. Mtoto wa tajiri, mmiliki wa kampuni J na C, anajiita Ji-woon.
야, 이 골백번도 더 말했잖냐.
Sasa Chelea amepiga pump mpaka amelala. Mzee anambia nishakwambia bana, mimi nilikuwa mcheza kamari zamani sana. Kuna jamani nilimkopa pesa zake.
나한테
Kwa akawa ananidai. Kwa hiyo siku mtu alikuja akakuleta kwangu kwa ajili ya deni, nikakupokea nikulea, akasepa.
아니 뭐
Sasa mimi simjui, sikuwahi kumuona tena. Mara kwanza tulikutana mara moja kwenye kamari, mara ya pili ndio alikuja akaniletea wewe. Kwa hiyo mimi sijui kama alikuwa ni babako au sio babako, sielewi kuhusu yeye.
냐.
Usilie bana, eh? Sasa unalia nini? Unalia nini? Eh? Yona analia, kunalia nini sasa?
예수님이 왜 훌륭한 줄 아니?
Mimi siku zote Yesu, najua Yesu ni mzuri kwa sababu ni mwana wa Mungu. Anamhubiria sasa, anampa injili. Eh?
알아 이거야.
Wewe pamoja na kwamba Yesu ni mzuri, ni mwana wa Mungu, lakini alizaliwa kwenye banda la ng'ombe. Kaka kanalialia kaka saidia na mimi nimekusaidia. Wewe fala. Nakupigia story hata kufa basi. Mara Yuna kaja. He! Kusikia bibi Yuna amekuja alikurupuka.
야근해서 피곤할 텐데 집에 가서.
Akaambia ukiwaga una shift ya usiku si wago unakuwa umepumzika nyumbani. Mbona saizi uko hapa? Anasema anapiga story na mzee. Ulikuwa unapiga story na mimi wewe fala.
혼자 왔어?
Mbona umekuja peke yako? Kwani ilinipasa nije na nani? Hapana, si alimuona na mtu alifikiria atakuja naye. We, mtanisumbulia wateja kwenda, toka. Nenda nyumbani ukalale. Unasikia baridi? Anasema hamna. Yaani jamaa anampenda ubinti sana tu, anampenda kama mdogo wake, kamfunika na koti. Okay.
와, 만화보다 더 무서운 게
Mi baridi bana sio nzuri, usije huku hivi na vinguo hivi vya kike kike. Mzee, si tunasepa.
여기를 어떡하고?
아, 지금 장사가 문제야. 애가 죽게 생겼는데.
Sasa unaondoka, mimi nitafanya kazi mwenyewe hapa. We! Wakiwa kwenye gari, binti amechoka sana maana kazi ya kwenye hoteli aliyopiga sikio imempa tabu sana. Mwisho ameogelea nini baridi nini, akawa anasinzia akiwa kwenye hiyo daladala. Jamaa akawa anajigonga gonga kwenye kioo kila saa, mtoto anaumia. Akaona haiwezekani. Kuna siri kubwa ambayo huyu jamaa amehifadhi ndani ya moyo wake. Kumbuka huyu binti si mdogo wake kuzaliwa, ni watu walilelewa pamoja tu na wamekuwa na ukaribu sana. Jamaa ana siri kubwa moyoni mwake, hajawahi kumwambiaga mtu. Mara binti akarudi, mzee akamwangukia kifuani. Wow. Hii ni siri yake, jinsi gani ambavyo anampenda binti, ampendi kikawaida kama dada na sister au brother na sister.
Kuna jinsi ambavyo anampenda kinamna namna, lakini no way, anaogopa kusema kwa sababu anamchukulia kama ataelewekaje, ataonekanaje. Kwa binti alivyomlalia akasikia raha. Sasa nakumbuka hii jambo si mara ya kwanza binti kuwa na tabia kusinzia kwenye daladala. Kuna siku pia hivi hivi walivyokuwa wadogo wadogo walikuwa wanakwenda shule. Nimetoka shule sasa naelekea nyumbani, binti akawa anagonga gonga hivyo hivyo kama leo hivyo hivyo. Ili tukio limejirudia, maana alipokuwa akimzuia binti asijigonge na nini, usingizi ukampitia. Lakini ghafla binti akamwangukia ting kifuani. Hivyo hivyo ndio kipindi sasa alikuwa anaanza kukua kua miaka 15, 16 anaelekea 17 hivi. Ameshaanza vile vitabia vya kijinga jinga. Alishtuka, sijui alikuwa anataka nini. Haya. Basi anakumbuka ili jambo limejirudia tena tena leo. Na leo binti amemwangukia hivyo hivyo. Sasa nawaza nimvutie, nimshikilie hii au niendelee kukula tu starehe hapa hivi hivi. Ai, hapo mkono unatamani ushike nywele. Ni siri yake mzee, anampenda sana. Sasa huyu mwa pombe huyu anapiga pombe bibi Ganjun. Leo akaamua kumweka chini bibi jamaa Shijioki. Hivi
그게
아니지. 분명히 나랑 안 만났지.
hivi tena ameamua kumchana, maana hao wanatakiwa kuoana na baba zao ndivyo wanavyotaka.
너
Ila wazee wanawaozesha watoto kwa malengo.
술 먹고 한약을 다 보고.
Hapo na sababu ya mimi kunywa pombe na sababu ya kukuambia leo. Hivi
돈지는 알지?
unajua ni mwaka gani ulio sahihi?
자기 좋아하는 여자랑 재혼.
Itawezekanaje prince amuoe mtu ambaye hajampenda? Haiji akilini kabisa.
아빠는 아저씨는 그렇다 치고
Unajua mara nyingi simulie babangu anamaanisha nini kutaka mimi niolewe na wewe?
오빠 아저씨 부탁 거절 못해서 이러는
Hata wewe baba yako pia unabidi umshangae. Sisi tumezoeana kama marafiki wa kawaida, leo tunataka tuoane.
거랑 내가 강력하게 반.
거야.
Jamaa anasema mimi sijaambiwa na babangu nikoe. Binafsi nataka nikoe. Nitakacheka.
나
Wewe unanipenda mimi? Mimi unanipenda?
하고 싶을 만큼 필 꽂혔던 거야 나한테?
Unanipenda kiasi cha kutaka unioe? Kweli? Chali yangu mimi na wewe tumekaa mtaa mmoja.
어떻게 생각하든 그건 내 관할 밖이니까 알아서 수습하고
Unajua ukiwa na tatizo inabidi ushughulikie ile tatizo mpaka liishe.
만큼의 감정도 없을 뿐 아니라
Sawa, mimi sina hisia zozote na wewe, na mapenzi ni hisia, ndoa ni hisia. Mimi sikupendi.
밥맛이야.
Kijana kama ukweli sikupendi, acha tu nikuchane. Kapiga pombe, anamrarua.
내 얘기는 끝났으니까
Tena sina muda kukaa hapa. Jamaa kavuta pete. Hii hapa.
뭐 하자는 거야?
Unataka kufanyaje?
맘대로 골랐어. 마음에 안 들면 바꾸고.
Anasema nataka nikuvishe hii. Ujue tu ndo pete nitakiwa kuvisha. Siku engagement ikifika.
미친 거야?
Wewe ni chizi eh?
약혼식은 다음 달에 하고.
Mwezi ujao tunafunga ndoa. Tunafanya engagement akamgusa. Unajisikiaje? Hivi nikigusa unasikia hisia zozote au unahisi kama vile ni ukuni umekugusa?
너는
Kama usikii hisia zozote nikigusa unaona kama vile ni kaukuni, ujue mimi na watu pendani bana.
일 같은 거 되지 않아.
Ananiambia mimi siamini ndoa sana 100%. Mimi naamini utakaponikubalia taratibu tu mambo yataenda safi, utanizoea, utanipenda, hisia zitakuja.
거래라는
Kwa tunafanya ndoa biashara ya ndoa hapa. Anambia sio biashara ya ndoa. Sasa mimi sikupendi.
나 여리고 진혁이란 남
Shijioki nataka ujue hilo.
괜히 시니컬한 척 고약 떠는 거 이제
Naomba usilazimishe kitu ambacho hakiwezekani. Tuwaambie wazazi haiwezekani, wasituforce. Mimi sikupendi sasa. Akamba sikiliza, nanyi.
섣불리 판단하지 마.
Acha kunihukumu mapema. Sawa? Ni mapema sana. Sasa hivi acha tuanze mambo. Mara binti anahisi jamaa anaweza komoa siku ya siku akamwacha. Haya. Bwana mkubwa Shijioki. Usiku huu alikuwa busy na masuala fulani fulani kwenye mtandao. Na ana jukumu zito la kusimamia kampuni ya baba yake. Na ni mtoto wa kiume ule mzee. Sasa hatujajua kwa nini yuko na ule mzee, ilikuwa kwaje.
네.
Mama anambia mwanangu umechoka, unatakiwa ukapumzike, ili jambo utalimalizia kesho. Jamaa anasema hii sio muda mrefu nitamaliza mama, usijali. Mama anasema nimeandaa supu pale nzuri sana.
알레르기 있잖아요, 저.
Nenda ukanywe.
내가 자꾸 왜
Umeweka ile kuna maua fulani ni dawa. Kamuuliza umeweka, anasema nilikuwa nimesahau. Haya, kamwacha amalizie kazi, anakuja kunywa supu akalale.
Siri iko kubwa sana hapa, tutajua mbele zaidi. Huyu mama huyu naye ana siri kubwa. Zamani alikuwa na watoto wawili mapacha, na mume wake alikuwa ni ofisa polisi walikuwa Gona. Mume wake alipoteza maisha kwa ajili ya gari, na anaamini kwamba alikufaga na mtoto wake wa kiume wa pacha mwenzake na huyu, na akaja kuolewa na mzee mwingine ambaye ndio mmiliki wa kampuni Moran Group, akazaa naye mtoto mmoja, unaona ambaye ndio yule tunamuona sasa. Nafikiri siri inaanza kufunguka taratibu, tunajaribu kuelewa kidogo kidogo ili tuweze kwenda sambamba. Au mama leo alikuwa anamkumbuka mtoto wake aliyekufa pamoja na mumewe, lakini kumbe yule mtoto akufaga yuko hai, ndio huyu hapa. Umeona Chali huko machachari mashamsham kinyama nyama. Asubuhi mzee hii nyingi anapiga zake tizi, ni police officer. Wala akumbuka kwamba alikuwaga na mama. Habari ya pacha wake haikumbuki vizuri sana. Yaani baada ya kupata ajali nafikiri kuna kumbukumbu zilimpotea. Ana vituko ataka amefumwa huku mzee na huyo anamuona kama sister yake anavaa nguo. Huyu ni mstaarabu, anaga kwere. Smart, anaga maneno mengi, mpole. Unaona? Kwa pacha mwenzake ana tabia yake, na huyu mwingine ni machachari, huyu ambaye ndo anakaa na tajiri ni mtanashati.
나가면
Tunakuja kituo cha polisi, kesi bado inasumbua vichwa, ina kesi ya marehemu Denshik. Habari mpya zinakuja. Katika chumba cha marehemu, inaonekana marehemu kabla ya kufa alichukua ganda, na maana alikuwa anakula chungwa, nafikiri chenza. Akaandika ukutani baada hali yake ilipokuwa ni mbaya kabla hajafa vizuri. Huyu bwana Denshiki aliandika neno ukutani. Aliandika jina la mtu mmoja ambaye anaitwa
범인 확률이 높겠네요.
Yomanchol.
에서 하는 얘기지.
아니면
Sasa inabidi upelelezi uko kina waweze kujua yule Manchol ni nani ambaye alikuwa na ukaribu na Denshiki.
있잖아요. 모텔 종
Upelelezi ufanyike kwa kina ili wajulikane huyu mtu ni nani. Wakimpata huyu watajua kwa nini jina lake liliandikwa pale.
사람에게 과거에 캥기는 일이 있었는데
Yo Manchol. Kwa akiwa chini akati anataka kudedi, akachukua chungwa, ganda la chungwa, akaandika Yo Manchol ukutani.
하지.
임대식 주변 인물 중에
Tafuteni huyo Manchol nani haraka sana. Agizo la mheshimiwa mkuu bwana Kido. Tafuteni Yo Manchol haraka sana uweze kujua mambo yanavyokwenda.
반장님, 국과수에서
Mheshimiwa, baada ya uchunguzi wa kina uliofanyika kuna hili jambo hapa.
임대식이 다니던 성당에 뭐하러 가? 부검 결과도 자살로 나오고.
Sasa waligundua kitu kingine kwamba Denshiki alikuwa ni muumini wa kanisa moja la Katoliki.
살이 아니라
Anamchukua babake Bunju, Bunju anapea anachukia kusumbuliwa. Yaani akata natoka tu. Binti akawa ameingia Ganju. Yaani Ganju angemuona Hayuni sijui ingekuwaje. Binti ni mwandishi habari mkuja kuchukua taarifa. Basi mwishowe walikuja paka kwa father huko jaribu kumuuliza. Father anasema kwamba bwana alikuwa anaitwa Edmundi, jina lake halisi la Kikristo Edmundi au Jenshiki. Anasema alikuwa ni muumini mzuri sana na si rahisi mtu huyo kujiua. Ni mtu ambaye alikuwa anamwamini Mungu na anajua kujiua ni dhambi. Basi nimwachia kazi father. Kama kuna chochote atakijua taarifa. Kabla hajafika mbali, father akasema jamani, subiri kidogo, na jambo nataka niwaambie.
리는 말이 있기는
Kuna kitu nataka niseme. Basi ilibidi umsikilize. Father alitoa maelezo fulani ambayo aliwatoa jasho watu hawa.
살인자라면서 뭐 괴로워했습니다.
Kwamba mtu huyu kabla kufa kwake kuna mtu alikuwa kwanza alikuja kutubu.
예.
Inaonekana ni mtu ambaye alishaanza kugundua kwamba njia zake sio sahihi na akawa ametubu. Unajua mafadha wanasikiaga kanisa la Katoliki, mtu akija kutubu pale anatubu mbele ya fadha basi.
나타났다는.
Kwa alitubu. Lakini kuna jambo linaeleza kwamba kuna mtu alikuwa na tabia kumtokea tokea.
이름이 뭐라고?
서하은입니다.
Wakati huo sasa Dongchang anampa habari Mheshimiwa Taejong kwamba kijana ndo huyu hapa anayefanana na Shijioki, anaitwa Sohan. Anaitwa Soharun.
현재 서재수란 사람 호적에 올라 있습니다.
Anaishi na mzee mmoja ambaye anaitwa Jesus Jeus, ambapo huyu mzee anamiliki baa ndogo tu, anauza vyakula pamoja na vinywaji.
잘하고 있습니다.
Ndo anaishi naye. Aha. Kwa hiyo akajaribu kutaka undani wa kina huyu mtoto ambaye wao walidhani kwamba kipindi kile alikufa, kumbe yuko hai.
아직도 모른다는 말이지.
Anasema lakini ni muda mrefu. Na alikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo hawezi kujua chochote hasa kuhusu kifo cha babake. Sasa picha inakuja tena nyingine kwamba huenda hawa watu wanajua hasa kuhusu kifo cha babake na Hajun pamoja na Chijio kizamani.
우리 애들이 서하은의 동료 경찰 얻은 정보니까 확실할 겁니다.
Na kifo cha babake na Hayuni cha zamani kinahusiana kabisa na kifo cha Danshiki ambaye ndo sasa kesi inapelelezwa kwa kina, kwa sababu Danshiki ndo alipewaga kazi ya kumuua Bwana Gohan kipindi hicho. Ndo alikuwa shahidi wa pekee wa kuthibitisha ni nani alimtuma kufanya ile mauaji.
그리고 자,
Hawa ndo walimtuma. Sasa bwana alipewa pesa Dongchang kwamba hii pesa shika, endelea kuhakikisha kwamba kesi ya Danshiki inaishilia mbali. Danshiki ameshakufa, hakuna mtu atakayejua kwamba sisi ndo tulimuaga huyu askari Gohan kipindi kile. Muona mambo sasa. Ngoma inazidi kufunguka taratibu. Utaelewa tu. Hii picha na story ina kona kona nyingi sana. Inahitaji ustaalamu na usikivu wa hali ya juu.
죽은 자가 다시 나타나다.
추리소설에서 괴기소설로
Sasa wametoka kanisani kumhoji father maswali. Nasema father nituletea story za horror, story za kutisha hapa, eti mtu anatokewa na marehemu sijui nini nini. Ufadha chizi nini huyu?
그래야 하니까.
Kamba acha kusema hivyo bwana, ule ni mtumishi eti.
예, 임대식이 자살
Hii inaonyesha wazi kwamba Danshiki hakuuawa, hakujiua, aliuawa.
죽은 사람
Tutajua ukweli. Jamaa anachoka hii kesi.
마지막으로 통화한 건 언제였습니까?
Kituo cha polisi mahojiano alikuwa akiendelea, maana siku ile ilipofika Dongchang alikuja. Kweli anasema alikuwa anamjua Jenshiki vizuri.
라는 거 그런 일은 없었습니까?
Ni marafiki walishiriki mambo pamoja.
오히려 좋은 일을 많이 하셨죠. 최근 들어 특히.
Anasema na muda mrefu hawakuwasiliana.
기미 같은 건 안 보였습니까?
Alishakueleza ulivyokuwa nao kuona ishara zote za kutaka kujiua, anasema sijui. Sijawahi kuona.
나까지 생각하실 줄은.
Ila analia kwa uchungu. Rafiki yake amekufa.
30분
Nikaulizwa majira saa 2:30 mpaka saa 3:30 siku ya tukio ulikuwa wapi?
하지 마세요. 저희
Na usiogope, ni maswali tutakutaka kujua, tukuhisi vibaya. Ulikuwa?
부산
Anasema nilikuwa kwenye train nataka kuelekea Busan.
서울역에서
Ilikuwa ni majira ya saa 2:15.
기차.
Nilikuwa pale Seoul Station.
원래 사장님께서 내려가셔야 되는
Nilitamani kwenda na marehemu Danshiki, lakini muda ulikuwa utoshi kwa sababu nilikuwa na haraka. Na alikuwa ni muhimu sana jamani, ningeenda naye huko.
협조해 주셔서.
급한 일이셨는데 왜 새마을
Kwa nini kuchukua nani ya express ili uweze kukamilisha kwenda na mtu wako, kama ulisema ni muhimu sana kwenda na marehemu Danshiki?
탈 수 있는 기차였지요.
Anasema sikuona sababu kuendelea kusubiri sana kwa sababu treni ingeniacha. Okay, sawa. Saa 2:15.
실무자들이
Nikitaka kuhakiki zaidi nenda mkaulize watu kutoka pale Busan, maana sikio wanaweza kawa hiyo siku wananikumbuka.
또
Busan pale na kule nilikokuwa nikielekea. Basi akatoka pale. Lakini bado Hayuni akamtilia mashaka. Wewe samani mzee, samani. Swali lingine.
아직 뭐가
Kuna kitu kingine unataka kuniuliza?
아니고
Anasema hapana, sivyo, nataka kuuliza tu, unatumiaga sigara?
그게
Hilo swali linahusiana nini na kesi? Jamaa alikuta sigara za aina mbili ile siku marehemu alipokufa. Sasa wanahisi huenda ndio yeye.
그런 건
Hapana. Nauliza tu.
노력은 하고 있어요.
Anasema nitajaribu kuacha sigara. Ina maana alikuwa anatumia ila atajitahidi aache sigara. Ndio jibu alompa. Hajasema anatumia ila akasema atajitahidi aache sigara, maana smoke. Waswahili wanasema smoke can kill you. Fegi itakuua man. Haya. Lakini huyu mtu anajua kitu kuhusu kifo cha Danshik.
안부도 물으시고
Alipotoka pale akawapigia simu mabosi wake ambao ndo walimuagiza kazi.
시간 괜찮으십니까?
Kama nakumbuka vizuri siku jamaa anakufa, huyu jamaa ndo tu yeye ndo huyu alifanya mauaji, maana tulimwona kwenye kile chumba alikuwa amevaa kofia fulani hivi.
아 마침 좀 너무 완벽하잖아요.
Ndo yeye sasa. Sasa walipotoka alipotoka yule jamaa akawa anajaribu kujadili mahojiano alikuwa kimoja huyu mtu. Kana kama vile mtu tuna maneno yake yanagongana gongana.
분명히 무슨 냄새가 나는데.
Hapo nasikia harufu ya kitu nanuka hapa, kamba mfala ni sio soksi zako. Wewe mvaa kiatu bana. Soksi yangu inanuka. Hey, nguruwe huyu. Nini? Nguruwe?
왜 그래?
Mbona umenikazia sura? Wewe sio nguruwe bana, chali yangu disi utani na wewe. Tani bana.
할인 티켓 있지?
Mjiandae. Si unatakaga appointment na dadangu kila siku? Jiandae.
우리 은하 내일 면접이잖냐?
Kesho ni siku na anakwenda kufanya interview. Kwa unajua atapata kazi jioni.
Lazima aje ili tuweze kucelebrate kwa pamoja. Sasa leo binti ambaye wanamuita Bibi Ganjun, mwandishi yule habari,
깜짝.
alishtuka, alikuwa anakuja kutoa shukrani kwenye nyumba hii.
안녕하세요.
Hello, hello. Ha, hivi kumbe unaishi hapa? Kumbe wewe unaishi hapa? Sema
그날 아침에 너무 급하게 가셔.
naondoka kidogo na haraka.
어우, 인사
Haina shida, haina shida. Samani.
했어요. 아니에요. 저 인사
Hata hivyo nimekuja kusema tu asante kwa jinsi ile ambavyo mliweza kunisaidia ile siku. Unajua ile siku
오빠가 모시고 왔어요.
nani alileta hapa kwa nyumbani? Kakaangu.
하셔서.
Kakaangu ndo alinileta, alikuleta hapa. Na ulikuwa umelewa kweli.
네.
Nakumbuka.
뭐
Ukweli huwa mimi sio mnywaji sana, ila siku hiyo nilikunywa nikazidiwa.
좀 빨리 취하더라고요.
Kulikuwa kuna sababu mimi kunywa sana hiyo siku.
있어요.
Okay.
근데 어저께 호텔에 계셨었죠?
Ile hoteli ulikuwa unafanya kazi ile siku tulikutana pale? Nasema hapana.
신기한 인연이네. 저도.
Ah, okay. Kwa hiyo ilikuwa ni part job yako. Mara simu naita samani, pokea simu ya bosi.
네, 선배님.
Ndio bosi.
불이요?
Moto?
알겠습니다. 확인.
Okay, haina shida, nitakwenda afu nitakutaarifu bosi wangu, si mwandishi wa habari.
저.
Okay. Okay basi kwa kuwa leo uko busy, acha nikupatie kadi. Unitafute tunywe pamoja tuongee zaidi.
꼭!
Naomba usiache kuja please. Tafadhali sana eh. Okay, bye bye. Ikawa imeishia hivyo. Itakashanga huyu. Ni gari la pombe afa anasema alikunywa tu kwa bahati mbaya. Sasa matajiri wawili wamekutana, lakini issue nzito hii hapa.
이 기사 나도 봤어.
Anasema hii habari nilishaisoma mapema.
나도 안면은 있는 사람이었는데 말이야. 그 일 때문에 날 만나자고 한 건 아닐 테고.
혹시 자네하고 정 회장하고 관련된
Aya, bwana mkubwa alipata habari ambazo kidogo za kashfa kuhusu habari ya watoto wao wawili kuoana. Yaani mtoto wa Sojun pamoja na mzee Mr. Kang.
안면은 있는 사람.
Vipi hizo habari zimekushtua?
그 일 때문에 날 만나자고 한 건 아닐 테고.
Anasema kitu tusitishe watoto wasioane kwa sababu ya hizi habari za kwenye magazeti. Hawa watu walishakuaga na uadui zamani.
정 회장하고 관련된 일은 아니겠지?
Hakuna jambo lisikia kwa Sanguku rafiki yako? Anasema hamna.
뜬금없이 그게 무슨 소리야?
임대식에는
Tuachane vipi kuhusu kifo cha Denshik? Umesikia Denshik amekufa?
임대 건설부 과장
Ambaye kwa sababu mtu alikuwa shahidi wa kifo cha director mmoja kipindi kilichopita. Ile kesi sijui ilishia wapi, ambapo moja kwa moja ilikuja kusababisha kifo cha askari mwingine alikuwa anaitwa Gona.
맡았던 사건.
Sasa ni wote mlikuwa kwenye hiyo kesi. Akaambia Gona alikufa.
권하의 죽음에 내가
Na Gona alikuwa rafiki yangu pia, si unajua hilo? Mbea sina maana kwamba nakuhisi, najaribu tu kuulizia kama ni kweli, lakini kumbuka hata wewe Gona si ulikuja kumuoa mke wake wewe? Umemuoa?
미안.
Samahani kama utakuwa umeelewa vibaya, sijafika kwa kusema kwamba nani na nani na tunaongelea kuhusu kifo cha Donshikia, ambayo habari zake ziko kwenye magazeti.
뭐 어차피 사람 사는 일이야 다 하늘의 뜻이지.
Haya ni moja katika story tu, watu wawili hao ambao ni marafiki zamani, lakini ilitokea wakagombana kwa muda na sasa wanataka watoto waoane waendeleze mambo, lakini lengo kubwa la Taejung mwanasiasa hana nia njema, anataka kuifilisi kampuni kwa adui bado ilikuwa ukiendelea. Ile jambo alikuwa ameliongelea pale likawa limemuumiza sana kichwa. Baadaye kwa dereva wake anaelekea nyumbani, dereva anauliza vipi boss, unaelekea nyumbani au kuna mahali pengine unataka kwenda, niambie.
모시겠습니다.
Nikupeleke Hongwedo. Akusema kitu bwana Taejung, babake na binti Ganjoi.
수사하고 있어.
Akawa amejipumzisha sasa, anakumbuka matukio ya nyuma.
날 밝혀. 그게 최선이야.
Kuna issue fulani ilitokea kwenye makazi yao. Anasema issue tungemweleza askari Gona mapema kabla hajajua. Tumweleza kila kitu, maana Gona anaonekana na ushahidi wa kutosha wa kutupeleka sisi matatizoni. Marafiki watatu walikuwa wamekaa. Gona sasa ni askari ambaye alikufa, na ndo siku alipokufa alikufa mtoto wake wa kiume akabaki salama. Sasa bwana alikuwa ni askari polisi hizo hizo. Kuna siri moja aligundua kuhusu watu watatu. Mmoja ni huyu ambaye amemwolea mke wake, ambaye naye alikuwa kwenye hiyo troops, ila yeye alikuwa ni rafiki wa karibu sana. Anambia jamaa yangu ule Gona ni rafiki yangu mkubwa. Ni vizuri sana kama tutamweleza ukweli mambo ataisha.
Nazidi kukumbuka bwana Taejung kwamba baada ya kuachana na huyo alikuja kukutana rafiki yake kipenzi sana ambaye ndio Sanguku, mmiliki wa JC Company. Wakawaza kwa kina kwamba bwana, kuhusu habari ya Inchol,
돈으로 방법은 한 가지야.
mimi naona tufanye kitu. Nini?
다음 달이면 선거야.
Muda si mrefu mimi nitaingia kwenye uchaguzi unakuja. Sitaki kashfa ije kusababisha mimi nikose nafasi ya kugombea uongozi.
하지만 권한
Sasa tufanye nini kuhusu Gona? Naambia Gona ndo mtu wa pekee ambaye atakuja kutusababisha sisi mimi nikose hiyo nafasi kwa hiyo kashfa ijayo, maana ndo ana ushahidi.
가기엔 너무 많이 왔어.
Sasa sitapenda tuende ili jambo liende mbali. Walijadili hivyo. Sawa eh?
인철인
Ya ili Sanguk pamoja na Taejung, wakati huo Inchol au Mr. Kang hakuwepo, ambaye ndio huyo alikuja kumuoa mke wake baadaye. Hakuwepo. Haya. Anchol au Mr. Kang, hiyo kumbukumbu imeishia hapo, tuache kama ilivyo. Ingawa mwanamke huyo alimuoa ni mwanamke wa mtu na alikuwa ni mke wa bwana Ginchol, lakini anampenda isivyo kawaida. Mke wa Gona anampenda hivyo, na kila siku anamfanyaga bonge za surprise, mara maua, mara nini, vitu vidogo vidogo.
엄마?
Mpaka mtoto hakika anaona hivyo ni baba wewe na mama tu, baba na mama tu, ndio maana yake.
항상
Mama yako ndio kila kitu, hata nyinyi mnaweza mkasepa wote, lakini kana mama yenu mimi narizika tu.
거야.
난 고3이기도 하고 3등이기도 해. 엄마 아빠 다민이
Nasema mama tu Shioki, mama na Shioki. Mimi sijui kwa sababu nimezaliwa mwisho hapa ndo maana hata sipewi kipaumbele kama bado natakiwa kusoma.
무섭다니.
맨날 져주는 척 하다가 결국 이기는 거 아빠잖아요?
저주는
Sasa kila siku binti anasema kila mara amekuwa akiandaa meza ya chakula, lakini kaka anakuwa hayupo, yuko busy na mambo yake.
없는 곳에 있는 틈을 공략하라.
Baba anasema kuna njia moja nimeitumia
주변에 양만
ya kumkamata mtu. Tuache hilo, kituo cha polisi.
중엔
Upelelezi bado, kesi ya Daunshik inasumbua.
학생. 이게 뭐야?
Baada ya kupeleleza kwa kina kuhusu huyu mtu ambaye alikuwa anamuita
그놈은 확실히 아니네. 임대식을 죽이.
Young Manchol.
반장님, 이 사건이
Huyu mtu anaitwa Young Manchol hajulikani kabisa mahali alipo.
임대식하고 관련
Na watu wengine wenye ukaribu na marehemu wote, hakuna mtu anajua chochote kuhusu kifo cha Daunshik. Inaonekana kesi imekuwa ni nzito. Mmoja askari anasema ni bora tuifunge kesi, tufanye kazi kesi zingine, kesi ishashindikana.
얘는 언제?
Lakini dogo hayuna, Mr. Soyuna bado anataka kesi ipelelezwe. Sasa siku hiyo jioni akawa ametoka out na bosi wake, akaingia mahali kupiga ulabu.
반장님.
Akaba naye,
어떻게 하셨는데요?
wewe nikuulize, inaonekana Dainshiki unamjua kwa muda mrefu. Anasema ndio, zamani huyu jamaa alikuwa shahidi wa kesi moja ambayo ilikuwa serious sana, kitu kama miaka 20 iliyopita, huyo marehemu Dainshiki. Lakini ile kesi ilifeli baada ya kukosekana baadhi ya ushahidi. Kwa hiyo akawa imeishaga hivyo. Sasa inawezekana kifo chake kinatokana ile kesi ya miaka 20, siwezi kujua.
확신을 갖고 사건에 매달.
Ikiwa ilikuwa ni kesi gani, nasema ilikuwa ni kesi ya kifo cha bwana mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu, alikuwa anaitwa Gona. Na mimi naamini kwamba haikuwa ajali bali Gona aliuawa. Sasa angelijua Gona anayezungumziwa ni babake, sijui ingelikuwaje. Kumbe hata huyo askari anaijua hiyo kesi vizuri sana na ilimshindaga miaka 20 iliyopita. Kifo cha Gona ambaye alikuwa baba mapacha wawili. Wamechelewa chelewa, mara masela nao wameingia hapa, waendelea kupata unywaji zaidi. Kama afande au kamanda huyo anakuwa yuko pamoja na vijana wake wa kazi, sometime wanajipongeza, wala sio mbaya.
도착 시간도 딱 맞고.
그래?
Sasa jioni moja Chalele kunywa pombe ile siku akawa amelewa sana. Binti Yona alikuwa akimsubiri brother aje afunge mlango. Mara asikia kwa mbali jamaa anaimba nyimbo yake kila siku, ni yeye anaimbaga. Binti akisikia anajua ni yeye. Anacheka tu.
나지 않는
Atupia mzee akimuonaga Yona, unaambiwa wanapendana mno. Eh bwana. Yeah.
뭐가 있어?
Wewe kwa nini uko nje saizi?
고성방가까지?
Ambaye askari wa vurugu sina kuja, naambia mimi si nilikuwa napiga unywaji, leo ni siku ya mapumziko. Umekula sema bado. Jamaa amemletea binti zawadi, maana kesho binti anakwenda kwenye interview ya kazi. Anatamani dada apendeze zaidi. Sasa bwana, mimi nataka upendeze. Pesa nilopata nimekununulia gauni, vaa upendeze. Kesho ukiingia kwenye interview dadangu, yani kwa gauni tu unakuwa tayari umeshapata max.
나 어디 있어?
Lakini kwa nini umenunua? Mimi nazo nguo. Anasema Tabia ya kumshika binti pua hivi.
한 거 아니야. 그냥 착하게.
Hiyo ni nzuri zaidi kuliko ulizonazo. Hem, kavaa hiyo bana.
왜?
Nini? Mbona unaniangalia?
오빠 이름이 왜 하은인지 알아?
Akamuuliza, unajua kwa nini unaitwa Hayuni?
아저씨가 너 이름 거꾸로 해서 지었잖아.
Si kwa sababu wewe unaitwa Yona na mimi Hayuni. Basi. Nikamwambia unakosea.
하늘에서 보내준 은하의 천사.
Nini maana Hayuni? Ni malaika fulani alikuwa anaitwa ile jina.
고마워.
Kwa tafsiri ya Kikorea. Ni moja kati ya malaika. Okay, asante. Jamaa, kumbe jina langu ni maana yake ni malaika. Kwa mimi ni malaika eh. Ufala huyu. Akawa labda ni malaika ni. Haya, basi pamekucha asubuhi. Siku nyingine mtaani hapo Uswahilini Uswazi. Baba huku kaandaa kitu. Hani, cho basi na wewe.
맞선 보기로 했다, 오늘.
Unajua ule kijana ambaye mimi nataka amoe Yuna.
지금
Yaani nataka tufanye plani. Plani? Plani gani?
네가 은하한테
Tengeneza kama appointment.
예?
Yaani wewe ndio umwalike Yuna kama mtapata break akishatoka kwenye interview na nini, unampa ikadi sawa, aje sehemu. Akija sehemu tunamuita na yule kijana tunawagonganisha.
씨는
Ba mzee nini? Wewe hutaki dada yako olewe?
아저씨가 만나자고 하세요, 그럼.
Simwambie peke yake wewe vipi? Usifanye wewe mwenyewe kwani uwezi? Wewe fala, we. Mpuzi nini? Yaani unapuuza mawazo yangu.
오빠 출근하.
Yuna nisikiliza basi. Jamaa anaenda kazini. Binti anajiandaa anapiga mswaki ili aweze kwenda kwenye interview.
왜냐? 대한민국에서 최고니까.
Anaamini utashinda mdogo wangu.
얼른 가.
Okay, haina shida basi na usichelewe kuja nyumbani. Akakumbuka kile baba alimwambia. Basi una plani gani ukishatoka kwenye interview leo?
너 면접 아니야? 하려고.
Nataka najua kwa sababu utashinda, nataka tu celebrate. Nitakualika mahali tupate unywaji. Haya basi una shida, nitakupigia simu sasa. Okay bye. We. Sasa taki sister. Mpuzi nini? Sasa binti anashinda koloni ni kinachoendelea, kumbe ni kadi. Baba alikuwa anataka atumie kadi kumpa binti amwalike mahali muhimu.
어떤 그
Sasa jamaa hii kadi itakufaa. Ah, wewe leta hii kadi. Ah, ngoja ngoja. Nakuja. Kaondoka na ile kadi. Wewe. Ah, mtoto mento nini? Ile kadi jamaa alipoichukua kuna vitu aligundua. Maandishi ya ile kadi yanafanana na maandishi vipisi vipisi vya maandishi ambavyo aliviokota kwenye bafu kule chooni alikofia marehemu bwana Denshiki. Maandishi, muundo wa kuandika kadi. Na ile ilikuwa ni kadi ilichanachana vipisi ikawa vimepotea. Sasa alipojaribu kuunganisha akaona hii kadi zinaendana.
예?
Hai ni karatasi aina moja, maandishi aina moja.
핸드폰을 안 받냐?
Oh, pokei simu naambiwa, shika.
예,
Halo, nani wewe? Anajisacha na gundua kumbe simu yake aliiacha kwa watu wanapomtafuta na mkosa akampigia rafiki yake. Oh, nimesahau simu nyumbani. I say. Sasa jamaa ameacha simu nyumbani. Binti amejiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye interview smart kabisa, mtoto Yuna ana kwere yani. Bomba kinyama nyama. Sasa nashangaa kuna message inaingia kwenye simu yake, anasoma. Message imeandikwa hivi: Yuna, nimebadilisha location ya kupata dina. Tutakutana sehemu moja inaitwa Dance and Dressing. Ah, binti akafurahi. Sasa simu kaka ameacha nyumbani, nani aliandika message sasa? Kumbe ni mzee kaandika message. Kabadilisha kwa sababu anataka binti yake kukutana na kijana anayemtaka yeye amuoe ni daktari.
구단이요.
Tuache habari hizo za huko. Tunakuja kwa Charlie Kenshioki.
약이 끝난
Mparangano wa kibiashara kuhusu makampuni mawili unaendelea.
그래서
Kulikuwa kuna wawekezaji alikuwa anategemea alikuja anakuja kupewa bara na sekretari wake kwamba wale wawekezaji wameenda kuungana na kampuni ya JC.
예.
Ghafla tu amepokea jamaa anasema mpeleke kwenye kampuni ya JC. Kwa hiyo ikashindikana. Kwa wale wawekezaji walikuwa tunawategemea sasa hawapo tena. Sasa roho inamuuma, wawekezaji wamesepa.
님, 면접 시간 다 됐습니다.
Mheshimiwa, ni wakati wa interview. Kumbe kampuni ambayo binti amsaka kuja kufanya interview, Bibi Yuna, ndo kampuni hii ya Murana Group. Mauran Group. Ah, hello.
급한 문제가 있습니다.
Jamaa ile hali ikampotezea mudi kabisa. Akasema mtafuteni mtu mwingine wa kuwafanyia wafanyakazi interview.
중앙투공가는 컨소시엄 해당
Wakati huo sasa huko kijana Aliyechukua wale wawekezaji anaitwa Jihun, kawaleta kwenye kampuni yao, anamweleza baba kwamba wale watu wamekwisha kuja tayari, nitafanya mkutano nao. Anampa taarifa mzee, anaonekana yuko mbali anawaza. Ikabidi amuulize baba, kuna shida?
어,
무슨 고민이라도 있으세요?
Kuna kitu kinakusumbua?
뭐 고민될 게 뭐.
Anasema hamna, ilikuwa tuna hofu fulani.
그럼 네 차례에서
Lakini kuna vitu vingine sio lazima uniambie, unaweza kuvifanya mwenyewe. Fanya tu mwenyewe mwanangu.
알겠습니다.
Okay, sawa.
기억하세요?
Jamaa anazidi kufa. Hivi mtu unamfahamu? Pelelezi unafanyika. Sheikh muonaga mtu?
예.
Kwa nini?
목적지가 어디였습니까? 경찰서 앞이요.
Kuna siku alikuja hapa, alikuwa akielekea police station, mimi kama dereva taxi nimpeleka kituo cha polisi.
예. 이건 우연히
Akarudi kwa mkuu, anasema inaonekana marehemu kuna wakati pia alishaitakaga kuja kituo cha polisi.
여기까지 찾아왔으면
Sasa nini kilimleta kituo cha polisi? Na maana ni mtu ambaye alikuwa anataka kuconfess, yani kusema siri fulani. Na usilisema alikuwa shahidi. Kwa kuna kitu nataka kusema boss. Ah, mambo mbona kama vile kuna vitu unavijua alafu unavifukia.
온 날은 반장님이 오시기 전이거든요.
Simama na sisi tuweze kuifanya kazi kwa umahiri.
사장님.
Mara akasikia sauti, bosi, samani. Kuna mtu alikuwa anahitaji kukuona. Kabla hajajibu chochote, bwana Kido, kuna mtu alitaka kumuona. Bosi alitaka kumuona.
이렇게 인사로나?
Sasa bosi amemuita ambaye ndo mkuu wa kituo hapa.
아니야.
Msimamizi huyu.
그래서 내가 괜히 해본 소리야.
Kabwana Kido,
그리고 저기 내
kesi ya Linshioki naona sijui ikoje eh?
그거 왜 이렇게 붙들고 있어?
Wewe inachukua muda mrefu na tupotezea muda. Kwani usifute kesi tuanze kesi nyingine?
타살 의문점이 남아.
Anasema bado tunamsuspect mtu aliuawa hakujiua. Anasema imechukua muda mrefu. Vipimo vimeonyesha kabisa yule mtu alijiua.
빨리 자살
Hasa kukuwa na sababu nyingine ya kuhangaisha polisi. Hebu ifunge kesi bana.
분명한데 왜 이렇게
Funga kesi bana, isisumbue watu.
없는 일.
Mkuu wa kituo anatoa taarifa hizo akimsisa na Kido kwamba ambaye ndo alipewa kazi asimamie pamoja na vijana wake ambaye miongoni mwao ni Hayuna. Kesi ifungwe hii. Inapoteza time. Lakini Hayuna yeye anataka ipeleze kesi kwa kina, maana anahisi kuna kitu kikubwa kimejificha ndani ya kesi. Sasa amekuja hapa station ya treni kulingana na maelezo ambaye Dong Chang alitoa siku moja pale kituo cha polisi alipokuwa akihojiwa, kwa sababu alikuwa na karibu naye, alisema saa 2:15 hiyo siku alikuwa na habari na taarifa kuna treni ya kwenda Basan na alikuwa aipande. Na ndo siku hiyo tukio lilitokea kifo cha mtaala bwana Daishiki. Sasa amekaa muda mrefu pale akitaka kupata upelelezi wa hii kesi, lakini kuna kitu alikikumbuka. Taratibu au ratiba za usafiri ziko pale. Treni fulani inaondoka saa fulani mpaka saa fulani, treni fulani inaondoka saa fulani mpaka saa fulani. Hiyo treni ya siku hiyo haiwezi kuondoka saa 2:15. Treni hiyo ilikuwa inaondoka saa 4 kama na dakika 6 hivi. Na hicho ni kama lisali moja hapo mbele, lisali moja nyuma hapo alipoteza maisha bwana Denshik. Sasa wakaanza kupeleka usikute Dongha anahusika na hili. Hakupata vidhibitisho vya kutosha, lakini akaendelea kutunza kumbukumbu. Kesi inaendelea. Binti baada ya interview hatujui alifanikiwa alifeli, tutajua baadaye. Amekuja kwenye appointment akijua kwamba kaka yake amemwalika wapate vinywaji jioni kwa kupongezana kwa sababu muda mrefu kukaa pamoja. Ameendelea kusubiri, brother hayupo. Kwa sababu aliyeandika message sio kaka yake, ni mzee babake mzazi. Sasa amekaa na shangaa yule mtu asiyempenda daktari kaja, anambia vipi, samahani.
안 나오실까봐
Niseme tu nashukuru kwa kuja. Asante kwa kuja. He? Surprise, binti anashangaa, alimpa appointment sio huyu. Sijui alijibiana vipi, lakini binti alitoka na hasira zote. Kasirika mno. Jamaa anamfuata dokta. Halo. Daktari. Daktari ana kazi huyu. Binti sikio alichukia sana. Kwa nini kaka amfanyie vituko kama hivi? Sana kituko anamfanyia. Atamgonganishaje na mwanaume asiyempenda?
최고로 좋은 놈 만나는 게 꿈이야.
Akakumbuka maneno aliyosema, bwana, mimi nataka ule na mwanaume aliye best, mwanaume sahihi katika ulimwengu huu ambaye atakupa raha. Kwa maana jamaa kwa sababu ana kazi, daktari, yuko smart, yuko pesa, akamuunganishia, lakini binti kile kitendo hajapenda analia. Yeye binti ana sababu zake. Na ujue kabisa huyu jamaa naye ana siri yake kubwa moyoni.
핸드폰 안 받아요.
Sasa baadaye jamaa ametafuta simu barabarani, anampigia binti, ampe taarifa kwamba nilifeli kuja huko kwa sababu simu niliacha nyumbani. Piga simu ipokelewe, akapiga nyumbani. Baba anasema uliacha simu nyumbani.
Binti labda amekutana mpenzi wake huko bana, wewe acha kumtafuta tafuta, apokee simu, labda yuko busy na mambo mengine.
여보세요.
Halo, halo.
얌마!
Halo.
아, 이런 싹.
Mzee Jeusa akataka kuchemsha simu. Jamaa anawaza kwa nini binti anampigia simu apokee? Binti amekasirika. Kwa nini kaka amgonganishe? Basi hata kama sio kaka, kwa nini jamaa amgonganishe na wanaume? Mtu ambaye yeye mwenyewe shasema mpende. Jamaa na siri yake ishakwambia na wewe mwenyewe unaijua kwamba anampenda Yuna si kidada, anampenda zaidi ya dada. Ila hawezi kusema kwa sababu amekaa nyumba moja, anaogopa ataonekanaje. Sasa tunakuja upande wa pili kwa Jiwoo. Jinwoo alipata appointment ya kukutana na Jinshoki. Watu wanasimamia makampuni ya baba zao. Apewa appointment kubaa na akaagiza unywaji.
무슨 바람이 분 거야?
Kama shida nini mzee, mbona umenialika hapa na haijawahi tokea kunialika hapa Jinshoki? Jinshoki amemuita kwa sababu moja ya msingi, nayo ni hii hapa. Wanatumia taratibu.
뭐요?
Asante asante, namshukuru mhudumu. Nataka kujua kwa nini jamaa amemuita Jinshoki. Akamwambia na
아,
kwa nini umenichukulia wawekezaji wangu? Akaambia kumbe ni hiyo project. Hiyo project bado haijakamilika, ndo tunaishughulikia.
우리랑 조인 못하도록.
Kwa nini unizunguke? Unajua wale watu walikuwa wanakuja kwangu, basi biashara ni biashara rafiki yangu. Wamependa kwangu, wamekuja kwangu.
좀 우습다. 결혼도 비즈니스로 생각하는
Wewe unazungumzia hayo, wewe vipi kuhusu ndoa? Unataka kumuoa msichana wa mzee Taejiung kwa sababu za kibiashara?
녀가
Nafikiri sisi hatujui.
충고를 하려면
Hilo hujaliona ni kosa. Unaona kosa tu mimi kukuzunguka na kukuchukulia mteja wako, wateja wako. Hiyo sio sababu. Sikiliza.
근데 상대가 안 되는 거고.
Mimi hiyo inisumbui na naomba hichi kilichotokea kisikusumbue.
먼저 일어난다.
Samahani, bye. Kamuita ongee kistaarabu, kwa nini amchukulie wawekezaji wake, lakini kamjibu dai. Hai. Chali yangu sasa huo, Bunju. Ni Bunju kweli. Hey love partner. Sela yake hakuja hayuni. Vipi ase chali yangu sijakuona muda? Ase detective.
놀이 이제 그만 끝내라.
Hii kazi ni ngumu, nafikiri hata tuiache. Kifo cha Jenshiki tuachane nacho bwana.
누구 맘대로.
Bosi amesema kazi tumeifunga. Si akaja. Hey!
시냐고요?
Tutafungaje kesi kama hii?
아니.
Kesi ambayo ni mtu alijiua, aliuawa, akujiua.
반장님 갖고
Hey, kapewa Kido, kapewa taarifa na mkuu kule kwamba kesi ifungwe. Kwa jamaa kupata habari, kesi anasema hii kesi iko nje nje. Yaani kumkamata muuaji ni nje nje.
거로 자꾸
Sasa nataka mbona una ushahidi, kesi ngumu sana hii. Hebu kaa kimya bana.
있어도 증거가 없잖아. 증거가.
Hii kesi ni ngumu. Nimegundua siri moja kubwa. Ndio maana nasema kesi ni rahisi.
증거 있어?
Ushahidi upi unao?
그래.
Anasema najua kumweleza bosi hivi ni ngumu kuingia akilini mpaka nipate vidhibitisho.
최동수
Tulia nikamilishe kila kitu. Boss tafadhali, naomba nipe muda zaidi. Hii kesi sioni sababu kuifunga kwanza. Usiifunge kesi kwanza tafadhali.
것 같거든요?
Tutajua tu.
시간을 조금만 더 주세요.
Nipe muda tafadhali.
이 양만철이 그리고 이태준 형과의 관계만 밝혀지면은 뭔가
Maana huyu mtu alikufa na mahusiano na watu wakubwa sana kwenye nchi. Mmoja kati ya watu ni Taejung, huyu mwanasiasa. Mwingine ni mfanyabiashara mkubwa, mmiliki wa kampuni ya JNC, wanamuita Mr. Sanguk. Kwa watu kama hao lazima kuna sababu kubwa katika kifo chake. Alafu kingine angalia hapa. Hii ni kadi. Kadi hii inatoka kwenye kampuni. Hii ni kadi ambayo mara zote inatolewaga na huyu mwandishi wa vitabu Mr. Taejung ambaye pia ni mwanasiasa.
이태준이
Siku ile nilipokwenda bafuni nilikuta vipisi vipisi za kadi kama vipisi vipisi vya kadi kama hii. Inaonekana kuna kitu kikubwa kiko hapa. Akamfumbua zaidi bwana Kido akili yake. Kido anajua vitu vingi sana. Akati amekaa anasema bado nalo tumaini. Alisi kama kivuli cha mtu anamuita Gona marehemu sasa amemtokea. Anasema kadiri unavyojitahidi kuweka wazi ukweli ndivyo ukweli nao unavyozidi kujiweka wazi.
타살이라고 생각하세요?
Ingawa bado watu wanaamini kwamba mimi nilikufa tu kwa kufa, lakini mimi niliuawa. Anahisi kabisa mwili marehemu amemtokea, anamwambia.
거긴 왜요?
Yuko pale tu, anamuona kabisa jamaa alikufa miaka mingi sana, alishtuka. Na alikuwa rafiki yake sana.
Ingawa yeye alikuwa ni polisi na ule bwana naye alikuwa ni polisi vile vile. Walikuwa ni marafiki. Okay. Dogo ameruhusiwa kuendelea kuichunguza kesi, kuna vitu anavipitia pitia kwenye mtandao. Yuko busy, anapenda kazi kutoka ndani. Kwa hata sometime over time anapiga kazi hata akiwa nyumbani. Hii. Kwa kitu aligundua.
어?
Nimefanikiwa kupata what?
아, 씨, 왜 그 생각을 못했지?
Yaani nateseka muda wote, kumbe rahisi tu.
최동찬.
Chondung Chan. Mwisho nimekukamata. Aha. Kagundua kitu. Kicheki muda pale ni saa 5 na saa 4 inaelekea kama dakika 15. Sasa katoka zake pale akawa anapiga piga misele. Mara kutana na mdogo wake amelewa. Yuna! Mdogo mpenzi. Niache. Umelewa?
아이, 소주.
Binti baada ya kuona kaka yake anamsendi kwa wanaume na vitu kama hivi kalewa, ambaye niache, fuata biashara zako pimbi wewe.
나 안 취했어.
Kwanza sijalewa.
아이고, 그 자식 어떻게.
Wewe vipi?
술을 먹였으면 데려다 주든가. 그게 아니면
Kunywa pombe afu nipigie simu nije nikulete nyumbani. Shida yako nini? Niache.
나쁜 놈.
Wewe ni pumbavu. Eh?
나쁜 놈이라 그래.
Ninakuita pumbavu. Pumbavu kabisa.
암만 취해도.
Ah, mimi sinajua ni pombe zinanitukana hata so wewe.
서한 동생.
Kwanza mimi sio dada yako. Sio dada yako kabisa.
하기 싫어.
Na haitakuwa niyo dada yako. Takutapika. Nampiga tapika vizuri ishe. Piga piga. Niache. Oho. Sasa kaona padawa ni kumbeba. Umeelewa kweli yani? Ambeba mpaka mlangoni mwa geti ya kwao, getini hapo. Akaona akimpeleka lale saizi. Amekata moto kwa pombe ya sopoa. Anampenda sana binti sana tu. Kinamna nyingine, lakini ni siri yake. Anavumilia sindano kimya kimya. Hii hali ya hewa na hii. Kaona akiendelea kumzungusha zungusha hivi kwa amembeba mgongoni, atapigwa na upepo, pombe itaisha. Kaendelea kumzungusha tu hivyo mpaka pombe ikate, ndo ampeleke ndani. Sawa vizuri, mtu ukiwa umelewa sana afu lale hivyo unaweza ukajitapikia ukadedi. Sasa tunakuja kwa yeye Hanjun. Hanjun yeye kumbukumbu zake ziko vizuri. Shijioki kumbukumbu zake ziko vizuri. Ana maumivu makubwa sana moyoni mwake. Anakumbuka zamani kabla ya haya yote alikuwa akiishi kwenye nyumba na pacha wake ambaye hawezi kumsahau japo kuwa anajua amekufa. Hizi kumbukumbu zilikuwa zisha. Nakumbuka siku moja alikuwa anataka kutoroka, hiyo siku ambapo ndo alikufa. Unaona eh? Baba alikuwa na safari. Hiyo sasa ndo siku ajali ilitokea. Akamtoroka, akamwambia mwenzake abaki, twende wote basi, twende na baba. Anasema basi usimwambie baba kama mimi niko, mimi najificha huku ndani.
차
Usio ukatoboa siri yangu, mimi najificha chini ya buti, baba atanikuta tu niko huko. Sasa baba anaenda kwenye biashara zake, anasema ndo hivyo. Kwa hiyo akawa ameingia kwenye gari. Ndio maana anashangaza kwa nini mzee alikufa na mtoto wake mmoja na Sifa na wote wale walikuwa ni mapacha. Kumbe alikuwa ni mtundu sana. Akawa amefanya nini? Ameingia kwenye gari akajificha. Kwa hiyo mzee alipowasha gari akujua kama kuna mtoto. Anakuja kugundua mtoto yuko kwenye gari, baadaye yuko njiani. Ndio ajali ikatokea. Kwa hiyo alimuaga, nakumbuka siku ndugu yake alimuaga, kumbe ndio ilikuwa mara ya mwisho alimuaga. Nasema ni bora hata ile siku ningelimzuia asiingie kwenye gari. Huenda leo ningebaki naye ningempoteza tu baba, lakini angekuwa na pacha wake. Pacha wake amekufa, anajua hilo. Kumbe yuko. Anampenda kinyama. Anawazaga tu mpaka leo yani. Kumbe yuko hai. Ndio maana wakati mwingine Haini kuna kumbukumbu zinamjia lakini hazikumbuki vizuri. Sasa leo alikuwa anaota ndoto moja. Hayuni alikuwa akimfuata Shijioki, Shijioki akageuka.
형, 가지 마.
Nenda nenda, akawa anamwambia nenda. Jamaa akashtuka kwenye ndoto. Hii ndoto imekuwa ikimsumbua mara kwa mara. Na sio peke yake anaota ndoto, wote mapacha wawili wanaota ndoto zinazofanana. Huyu mwingine kumbukumbu hazijui, hajui chochote, ile ajali nafikiri ilimharibu mahali fulani, kawa hakumbuki vizuri. Lakini bado ana kumbukumbu vizuri jinsi ilivyokuwa. Na baba yao ndio alikufa, alikuwa anaitwa Gani Jiona.
사람이 죽었다고요.
Haya, niseme tu hiyo ni sehemu ya pili, bado tunazidi kusonga mbele, mfululizo ni mzito, bado story ni nene na ni tamu sana hii. Nazidi kukufungulia mambo taratibu, utaelewa kwa kina. Twende katika sehemu ya tatu, utasema mwenyewe. DJ Murphy of Respect Family 0769.
목소리가 안 크게 생겼어 지금? 누구 맘대로 약혼 발표냐고?
까불지 마.
오빠인 척하는 거 이제 그만해도 되는 거잖아.
서은하는.